Anachohitaji Mungu.
Among the things that God needs from us,
Kati ya vitu Mungu anavihitaji kutoka kwetu
above all that a man he can give is praise.
ni sifa.
Because all of us we know
Kwa sababu sisi sote tunajua Mungu
God, he did all these marvelous things
amefanya vitu vyote hivi vya kushangaza ili kwamba aweze kusifiwa, sio nje ya hapo.
so that he can be praised. Not out of it. Okay.
Sawa?
For example, we give God offering.
Kwa mfano, umemtolea Mungu sadaka,
He's going to do what? To buy what God?
anaenda kufanya nini? Anaenda kununua nini Mungu?
What God is going to buy.
Mungu anaenda kununua nini?
So that's why God, he loves David.
Ndio maana Mungu alimpenda Daudi hata kama alikuwa mtu dhaifu,
Even though he was a weak man. But he was going before God with a heart of praise.
alikuwa anaenda mbele za Mungu na moyo wa kusifu.
If all of us, we keep going before God
Kama sisi sote tunaendelea kwenda mbele za Mungu na maombi makavu, maombi yetu
with a dry prayer, our prayer can delay to be answered.
yanaweza kucheleweshwa kujibiwa.
Let us give God the prayer of joy.
Acha sisi tumpe Mungu maombi yenye furaha.
The prayer of joy
Maombi yenye furaha
is a prayer
ni maombi
that is attached
ambayo yameambatanishwa
with a praise.
na sifa.
Jesus Christ loves you.